Kamati ya bunge kuhusu sheria ilionekana kuangazia jinsi makamishna wapya wanaopendekezwa wangehakikisha tume ya uchaguzi inakabiliana na changamoto zilizoko za kisiasa pamoja na hali kwamba baadhi ya Wakenya wameonekana kupoteza imani na IEBC. Kurgat akitakiwa kufichua uhusiano wake na naibu rais William Ruto, kwani wanatoka kutoka vijiji jirani katika kaunti ya Uasin Gishu.
I come from Kamagut village. He comes from Sugoi village. Yeah, it's not far. For sure, I have struggled in all that I got. I struggled and even when I became ambassador, he was not in government.
Kamati hiyo ikionekana kupata mwanga wa furaha pale Margaret Wanjala, ambaye amekuwa mwalimu wa Kiswahili, alipotaja ana umahiri wa lugha. Kauli yake ikiwa mafunzo kwa wapiga kura ni muhimu katika demokrasia.
Vile Waswahili tunasema kukunja samaki aliyekauka ni vigumu. But
You see, I told you you needed to speak in Kiswahili because, can you repeat?
ni kutoka kwa methali inayosema mkunje samaki angali mbichi.
Na ninahofia ama hiyo ndio mambo tena utaleta, zile sera ndio utaleta kwa kamati, kwa commission, mambo za kwaya na mambo za kuingiza manake umesema uko bora zaidi.
Huo uimbaji na kufanya huo uigizaji ni kuambia watu ambao wanakusikiliza wakijua wewe ni mambo kama hayo, wanapenda sana kukusikiliza.
Profesa Abdi Guliye kutoka chuo kikuu cha Egerton alikuwa mwisho kuhojiwa, kibarua kwake kikiwa kueleza ni kwa nini anaondokea shughuli za utafiti wa mifugo kufanya kazi ya uchaguzi asio na uzoefu.
I have reached the peak of my academic matters, and I would like to take a bit more challenging job.
Kamati hiyo sasa ikitarajiwa kuafikiana kwa ripoti kuhusu makamishna 7 wanaopendekezwa hapo kesho watakayowasilisha bungeni Jumanne ijayo ili kuidhinishwa. Katika kikao hicho maalum, hatima ya askofu mstaafu wa ACK Eliud Wabukala itabainika, kamati hiyo ikitoa pendekezo lake kuhusu wadhifa wa wenyekiti wa tume ya EACC. Ni shughuli ambayo imeshuhudia pingamizi chache mno kwa wanaopendekezwa kuwa makamishna, lakini jaribio kamili itakuwa kwa jinsi wataweza kusimamia uchaguzi mkuu ujao endapo watateuliwa kuwa makamishna. Sam Gituku, Citizen Nipashe, kutoka majengo ya Bunge.